Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ina watu wenye uhitaji wa huduma ya matibabu ya macho milioni 12, huku ambao wamefikiwa na huduma hiyo wakiwa ni milioni 1 pekee, kutokana na changamoto ya uhaba wa wataalamu na vifaa tiba kwenye hospitali hapa nchini. Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akipokea msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 221.5 vilivyotolewa na taasisi ya Kilimanjaro Center for Community KCCO kwa hospitali ya Rufaa ya Bombo.
Kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba watu wenye uhitaji wa huduma za macho ni takriban milioni 12 kwa mwaka, lakini tuliowafikia kwa mwaka ni milioni 1. Kwa kuna watu milioni 11 wanahitaji huduma hatujaweza kuwafikia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, kuna wengine huduma zipo lakini unakuta hawaendi, lakini kuna wengine tunakubali kama serikali bado huduma hizi hazijafika, lakini niwaahidi serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuongeza jitihada kuhakikisha kwamba angalau kuna zile huduma za msingi za macho katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa msaada huu ambao umetupatia, lakini sisi kama wizara tuna jukumu la kuhakikisha tunasomesha madaktari bingwa wa macho, na takwimu hapa za mratibu wa huduma za macho wa Wizara ya Afya anasema tuna madaktari bingwa wa macho 84 nchi nzima, na kati ya hao 19 wakiwa wamebobea kwenye huduma za macho kwa watoto. Sasa anasema madaktari hawa wako katika mikoa 14 kati ya mikoa 26. Kwa hiyo tuna mikoa 12 ya Tanzania bara haina madaktari bingwa wa macho. Kwa hiyo mratibu, meneja, hili ni la kwako. Ni la kwako. Tuna fedha pale wizarani za kusomesha madaktari bingwa. Kwa hiyo nataka katika madaktari bingwa ambao watasomeshwa kwa fedha za serikali mwaka huu, tuwachukue pia madaktari bingwa wa macho waweze kwenda kupata ufadhili wa masomo.
Kutokana na changamoto hiyo, tayari Wizara ya Afya imeanza kuchukua hatua mbalimbali kupitia mpango mkakati wa kuboresha huduma za macho.
Macho zinatolewa katika vituo 407, yani huduma za nje, lakini vituo 1190 kwa Tanzania ndivyo tu vinavyotoa huduma za upasuaji. Mpango wa Taifa wa Huduma za Macho ndani ya Wizara ya Afya vile vile umeendelea kuimarisha huduma msingi za afya ya macho, na hadi sasa hivi wataalamu 587 kutoka zahanati na vituo vya afya wamepata mafunzo maalum kulingana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali, shirika la KCCO limeweza kudhamini mafunzo kwa wataalamu na ununuzi wa vifaa tiba kuna hospitali mbalimbali zilizopo hapa nchini.
Changia vifaa tiba, dawa, huduma za mkoba na kudhamini mafunzo ya wataalamu ambao watatoa huduma za macho. Na tayari licha hii mikoa minne ambayo leo tunakabidhi vifaa vyake, tayari huduma zinaendelea kwenye mikoa ya Mbeya, Mwanza, Dodoma, Mara na Singida kwa muda miaka kadhaa iliyopita, ambao wao tayari tushapewa vifaa vyao na kazi inaendelea.
Kwa mkoa wa Tanga, hospitali ya Rufaa ya Bombo ndio pekee ambayo inatoa huduma za upasuaji wa macho, huku kukiwa na daktari bingwa mmoja pekee na wahudumu 6. Amina Omar, Daily News Digital.